Ikiwa hivyo basi, tawala zikiwa mbili, utawala wa Mungu ukitawala duniani, naye shetani akarushwa hiyo duniani akuje kutafuta kundi lake. Basi kama ako duniani atatafuta kundi lake, anatafuta watu wa kumwabudu. Amen. Anatafuta watu wa kumwabudu. Na kama vile Mungu wetu anaabudiwa katika madhabahu, hivyo hivyo ndivyo naye anataka akaabudiwe katika madhabahu.
Yes.
Amen.
Amen.
Basi tunapokuwa na madhabahu ya kuabudu Mungu wetu aliyetuumba, basi naye shetani anajitafutia wake ambao atamjengea madhabahu ya kumwabudu.
Amen.
Aha. Hivyo basi akiwa anafanya hivyo, anatafuta ni kina nani watamjengea madhabahu. Ile madhabahu ianze kumtukuza na kufanya kazi.
Amen.
Ndiposa tuko na madhabahu aina mbili. Tuko na madhabahu ya shetani ambayo inaitwa evil altar ama demonic altar, na tuko na madhabahu ya Mungu ambayo ni godly altar. Amen.
Amen.
Na tukiwa na hizo madhabahu mbili, zote ziko active kabisa, zote zinafanya kazi. Na zikifanya kazi hivi, zote ziko na results. Basi kama ziko na result katika maisha yetu ama katika mahali ambapo hiyo madhabahu iko, tutafanya nini basi ili tukaweze kuremain na madhabahu ya Mungu? Amen. Tuko pamoja mpaka hapo? Tutafanya nini basi kama madhabahu ni mbili? Kenda ithembeo nile tuikata indi nikenda tutiane na kithembeo kimwe. Amen.
Amen.
Basi ndipo Roho wa Bwana akawa ananizungumzia na kuniambia ile kitu iko kwanza ni kufahamu madhabahu. Amen. Ni kufahamu madhabahu.
Madhabahu.
Wewe umefahamu madhabahu mpaka hapo tumefika? Kwa hiyo kwa safari tumeenda, umefahamu madhabahu? Nikasema madhabahu ni ngapi? Ni mbili. Na hiyo madhabahu yote inafanya kazi. Na kila madhabahu iko na result zake. Na asifiwe.
Amen.
Na zikiwa hizo mbili hivyo zinahudumiwa na watu, shetani hawezi akajiabudu, Mungu hawezi akajiabudu. Kila mmoja anatafuta watu wa kumwabudu. Shetani akiwa ako duniani kuabudiwa, naye Mungu ambaye ndiye anafaa kuabudiwa, kwa sababu shetani ndio alikuwa wa kwanza kugairi kana kwenda chongo chumo mahali Mungu wako, ndipo akamrusha duniani, kamwambia enda na hiyo kichwa yako ngumu, nimekurusha huko duniani.
Amen.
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 Basi akawa ananiambia kwamba kila madhabahu iko na assignment. Sema assignment. Iko na kazi ya kufanya, iko na majukumu. Hiyo ndio jina zuri la kutumia. Kila madhabahu iko na majukumu, na jukumu ya kila madhabahu pale ni ya kwamba inafanya kazi na iko na majukumu, na majukumu yake ni ya kwamba hiyo madhabahu kama ni madhabahu yoyote ile inapeana authorization. Amen.
Amen.
Jukumu ya hiyo madhabahu iwe ni ya Mungu ama ni ya shetani, ndiyo inapeana authorization, inapeana, nitatumia jina gani la Kiswahili uelewe vizuri? Inapeana authority, inapeana order. Hizo zote ni Kizungu lakini unazielewa. Amen.
Amen.
Ndiyo inapeananga. Katika hiyo madhabahu huwa inatafuta continuation. Kwa hivyo jukumu lingine la hiyo madhabahu ni kupeana kitu ya Kuiendeleza ama mtu wa kuiendeleza. Tuko pamoja mpaka hapo? Na jambo la tatu, huwa inatafuta basi kama si kuiendeleza itafanywa aje? Kuitia nguvu. Amen. Iko na mambo matatu. Ya kwanza ni kupeana authority. Kwa hivyo madhabahu inafanya nini? Inapeana authority, inapeana order. Siku ya leo enda ufanye hivi. Siku ya leo nimekutuma wewe, enda ufanye hii, enda ufanye ile. Jambo la pili, inapeana continuation. Inapeana ni nani ataiendeleza baada ya hii, baada ya yule, baada ya yule. Na la tatu, inapeananga ile dhabihu ambayo inafaa kutolewa. Amen.
Amen.
Hiyo ni kazi ya madhabahu. Aidha ni ya Mungu ama ni ya shetani. Amen.
Amen.
Tunapoingia katika madhabahu ya Mungu ambayo sitaki tuendelee nayo sana kwa sababu zile tuko nayo, ni ya kwamba Mungu anapeana authorization katika madhabahu yake kupitia kwa watumishi wake. Amen. Inatiwa nguvu na zile sacrifice unatoanga katika madhabahu haya. Amen. Madhabahu ya Mungu, authorization inapitia kwa mchungaji. Inarudi zile sacrifice tunatoa hapa, inaipea nguvu. Kutoka pale inasema baada ya mchungaji kukuja, kwa sababu hii ni madhabahu yako, nani ataichukulia aiendeleze? Kwa sababu madhabahu ya Mungu itabaki kuwa ya Mungu hata kama wale walikuwa hawako. Amen.
Amen.
Hata kama wale walianzisha hawako. Last year Archbishop wa Deliverance Church alikufanga, si ndio? The last year but one. Wakati alikufa, yeye ndio mwanzilishi wa hiyo ministry ya Deliverance Church. Si aliacha ikiendelea? Aliacha ikiendelea. Kwa sababu hiyo ni madhabahu ya Mungu, na aliyeiweka lazima atafute continuation yake. Amen.
Amen.
Basi kama iko hivyo kwa Mungu, pia kwa shetani iko hivyo. Madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya shetani ambayo imetengenezwa na ambayo inapitia kwetu, anatafuta ni nani atanijengea madhabahu. Amen.
Amen.
Hiyo ni jambo la kwanza. Ni nani atanijengea madhabahu? Jambo la pili, ni nani ataendeleza hii madhabahu? Jambo la tatu, basi nitakuwa natolewa sadaka gani? Nitakuwa natolewa sacrifice ya aina gani? Amen. Ili ile madhabahu ikaweze kuwa na nguvu. Kwa hivyo ni kumaanisha katika madhabahu ya shetani kuna yule ambaye anasimamia hiyo madhabahu, na kuna wale ambao wanaiendeleza, na kuna zile sacrifice ambazo zinatoangwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Basi kama iko hivyo, tunapoingia katika maisha yetu iko aje? Kama madhabahu ni watu wakiongozwa na Mungu wanajenga madhabahu ya Mungu. Kama madhabahu ya shetani ni watu wanaongozwa na shetani kujenga madhabahu ya shetani, basi tufanye nini ili hii madhabahu isifanye kazi ama ifanye kazi? Leo tunadili na madhabahu ya shetani. Ya Mungu nimekuelezea how it works. Kwa sababu chochote shetani hufanya aliimba kutoka kwa Mungu. Yeye ni mwizi, si tunaambiwa hivyo? Kwa hivyo yeye anachukua chochote kinakuwa photocopy ya original. Aliangalia vile Mungu wetu anafaa kuabudiwa, akaangalia vile kwa madhabahu ya Mungu inafanyangwa. Basi akachukua, akaenda akajitafutia jeshi yake, ikatengeneza madhabahu ambayo anahitaji ifanywe exactly vile ya Mungu inafanyangwa. Amen.
Amen.
Basi kama iko hivyo, madhabahu tunaona ikifanya kazi gani katika maisha yetu? Roho Bwana akawa ananifunulia na kunielezea ya kwamba madhabahu tuliyoianzisha katika nyumba zetu ama iliyeanzishwa katika nyumba zetu. Nimemwambia madhabahu ni continuation. Si nimeona kitu kama hiyo?
Ni kitu ya kuendelea, ya kuendelea.
Kuendelezwa.
Ni kitu inatoka ikiendelea ikiendelea. Basi wewe ulikuja kuchukulia ukaiendeleza, ama wewe ndio ulikuja kuitengeneza, ama umefanya nini? Kwa sababu madhabahu inazuia nguvu za Bwana kuonekana katika maisha yetu. Inazuia sisi kufikia hatima zetu. Inazuia sisi kupata malengo ya Mungu katika maisha yetu. Shetani akachukua mmoja. Wacha tupeane example ya babu. Amen.
Amen.
Akachukua babu yako. Amen. Akawa yeye ni wa kitamaduni ile kwisha. Amen.
Amen.
Akawa yeye ni wa sivyo, mtu wa tamaduni. Basi kama hizi ni tamaduni, tamaduni zilitoka wapi? Ni jambo ambalo ilichukuliwa na mmoja akaitengeneza, akaitengenezea mpaka katiba. Amen. Na akasema itakuwa hivi na hivi. Mama naomba uende unawe macho pale kwa nini? Enda tu unawe macho ukuje. Singependa hii message ikupite for heaven's sake. Enda tu toka nje, nawa macho, kuja usingizi itaisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Sasa basi kama babu ndio tunachukua example yake.
Amen.
Chukua babu yako. Mimi nimechukua yule wangu, sijachukua wako. Nimechukua wewe, nimechukua wangu. Kama babu basi alichukua utamaduni na akauweka katika misingi ya familia, ambayo katika hiyo familia utamaduni kuko na miungu. Amen.
Amen.
Tulitangulia kusema shetani anajitafutia jeshi yake. Kwa hivyo kama vile shetani anajitafutia jeshi, anapitia kwa vitu kama hizo ambazo anawaonyesha mkifanya hii kitu ni mzuri, mkifanya hii kitu italeta umoja, mkifanya hii kitu mtaongeza mali, mkifanya hii kitu maisha yenu itaendelea, mkifanya hii kitu watoto wenu wataolewa, mkifanya hii kitu mtaendelea na kunawiri.
Amen.
Anawaonyesha hivyo. Basi akawa sasa babu ndiye anaanzilisha ile madhabahu ya utamaduni kwetu.
Amen.
Wacha nipeane kwetu. Wewe unasema kwa kwenu wewe. Wewe sema kwenu. Basi akawa pale ili hii madhabahu ipate nguvu, yeye ako pale kwa kuauthorize. Amen.
Amen.
Yeye ako pale kwa kufanya nini? Kwa kuauthorize, kwa kupeana authority. Amen.
Amen.
Basi anaifanya aje? Ana make sure wakati ana authorize, anaweka ibada yake pale, ambayo ni ibada atatolea dhabihu. Amen. Ni ibada ambayo watu watakutana vile tunakutana. Akawa basi mkikutana pale mnafanya yale mambo mnaweka, ni lazima mkikuja mfanye. For example, ukikuja kanisani una expect ukuje kuabudu, si ndio? Unatarajia ukuje kusikia neno, unatarajia ukikuja hapa uombe. Naye akaweka mikakati katika hiyo mikutano yetu. Basi nasi tunakuwa na mkutano, tukikutanika tunachinja, tunaweka miungu yetu nguvu kwa kuitolea sadaka ya mbuzi kwa kumwaga damu. Amen.
Amen.
Basi ile madhabahu ikapata nguvu. Pale katika ile madhabahu ndipo wanasema tumako kwito maikaro ni maikaro kibindi cha kele. Hiyo ndiyo mikutano sana. Katika kongamano hilo ndipo anapeana authorization. Anasema hivi, katika hii boma letu ya Mbangania, wacha nipeane mbaa kwetu inaitwa Mbaa Subi. Amen. Katika hii boma ya Mbaa Subi kusiwahi onekana mtu anaoa wake wawili. Na hiyo inasiliwa, na hiyo mkutano inachinjiwa. Amen. Na wanaachana, wanakuja mkutano mwingine another mwaka, wanakuja wanakuwa na sherehe. Yule mwenye kupeana authority anakuja pale anasema, na huku kwetu wasichana wetu wasiwahi olewa na Mbangania. Amen.
Amen.
For Mchanga kwetu walikuwa wanasema ekuwa maitwana. Amen.
Amen.
Ekuwa maitwana. Ya kwamba mimi nikiwa mwekua sitaolewa na mwekua mwingine. Na hiyo ni siri imewekwa mahali hizo mikutano ilikuwa inakutana na inachinjiwa. Amen.
Amen.
Wanarudi katika hiyo mikutano, wanasema ili mtoto wetu apate kazi, atakapomaliza shule akuje achinjiwe, tumwadhisie maundu, ili akitoka tumpee baraka ya kutafuta mali. Amen. Wanarudi katika hiyo mikutano, wanasema basi kwa kwito msichana akiolewa lazima pombe iletwe, lazima hiyo pombe imwagwe chini, lazima kufanywe na kufanywe na kufanywe na kufanywe. Amen.
Amen.
Na ikawa iko hivyo, basi babu akakuja akakufa. Amen.
Amen.
Babu akawa hayuko tena, lakini katika ile mikutano alikuwa anatayarisha watu wa kuendeleza the continuation ya hiyo madhabahu. Amen.
Amen.
Kuna chipuka kijana mmoja wao anasimama. Hii inakuanga mambo ya rohoni, hata si lazima aachiwe. Utapata kuna mmoja atapenda ulevi sana kama babu yake. Amen.
Amen.
So utapata mahali wasichana wanakuja kupeana mahari, ako pale akisema kukwito etu mate wakalubu mitungi 10. Amen.
Amen.
Na sio mimi babu alisema hivyo. Anaendeleza kile kilisemwa na kiko na nguvu kwa sababu kilikuwa kinatolewa mpaka dhabihu. Amen.
Amen.
Basi lazima ifanyike hivyo na inakuwa hivyo. Basi ni nini itaendelea mpaka kizazi cha 4? Utapata ya kwamba ila hii pombe inaletwa katika mboma, inawekwa ni kama madhabahu. Hiyo mboma ni ya pombe. Utaniambia utajinasua pale, utajitoa pale, inakuwa ngumu. Utakuwa unapitia pale kwa barabara, unasikia pombe inanuka iko kwa kilabu na uisikii, si eti inasikika hapo huko, lakini kwa sababu ya connection unaisikia. Sema akwangu kalobo. Amen. Kwa nini? Kwa sababu kunayo madhabahu inao nguvu, inakuvutia. Amen.
Amen.
Nayo ndiyo yale mambo, hiyo ni example nimepeana moja, ni mingi. Nayo ndiyo yale mambo ambayo siku ya leo inatufuata. Nilikuwa napewa ushuhuda na pasta mwingine, na sio ushuhuda, ni madhabahu ambao niliwaambia continuation. Kuna wakati nilihubiri juu ya pattern, wale wanakujanga kesha. Mnakumbuka nikipeana message kama hiyo ya pattern. Basi ikawa kwao mama yao alioleka bibi wa pili. Amen.
Amen.
Wakati alioleka pale akakaa na ametulia, mambo iko sawa. Iko sawa. Wacha watoto wake waingie pale. Kila mmoja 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 wakiwa watatu wakaolewa na mume wa kwanza, kila mmoja wa kwanza wa kwanza, na wakakaa katika ndoa. Amen. Basi within no time kila mmoja akatoka. Mmoja bwanake akakufa, akaolewa bibi wa pili, mwingine bwana yake akamwacha akaolewa, mwingine ikafanyika hivyo. Alikuwa ananiambia, na unajua nimefuata kwetu nikajua hapa kuna madhabahu inanifuata kwa sababu saa hii niko engaged kuolewa na nimetoka kwa boma yangu ya kwanza. Akiwa ameokoka na amesimama vizuri, nimekuambia na hapo na ushuhuda mkali, lakini madhabahu inampata na inamkalia, anapata aweze akajinasua pale. Hata yeye mwenyewe ashikanishi maundu mathokoanie mathokoana mpaka ukauliza na nifanye nini basi? Unakuwa desperate kwa sababu ile madhabahu iko na nguvu. Amen.
Amen.
Na itakuwa kwa mtu mmoja, nimekuambia inakuanga continuation. So unapata inakamata kila mmoja, inakamata kila mmoja, ikipeleka, ikiendeleza, ikiendeleza. Basi usipokuwa makinika, kupatikana mtu Kwao. Hiyo familia inaisha hivyo, kizazi cha kwanza, cha pili kinaisha hivyo, cha tatu kinaisha hivyo, na inaendelea hivyo mpaka kizazi cha nne. Na kama hiyo madhabahu ndiyo inatawala, unapata haitakosa mtu wa kusema huku kwetu tunafanyanga hivyo, na wewe kama hutaki kutii, wewe sio huku kwetu. Amen. Unapata mpaka unakanwa kwenu, unaambiwa hapana, kuu kwitu twekau. Amen. Basi hiyo sentence ya kuu kwitu twekau inakuumiza mpaka wewe unapata kama kwenu magonjwa ya sukari inakujanga, ndindi ya kuka inakuja tu, inakufuata, inakufuata, inakufuata. Kwa nini? Kwa sababu umekubaliana na kuu kwitu kwithaa kuilye huu. Amen. Kama ni magonjwa, unapata kuna hiyo lineage na inakufuata na inakufuata na itakuangi. Wewe ni msichana, wewe ni mama, angalia ile madhabahu iko ile boma ziko na madhabahu ya ulevi, utapata mpaka wasichana wamama wazima wanakunywa, na sio wao, madhabahu imewakamata, hawajielewi, hata hawajui nini inaendelea. Kama ni madhabahu ambayo iliambilizwa mambo ya kuoana, mkaambiwa usiwahi olewa bibi ya pili, wakati utawahi olewa unapata uwezi ukatulia. Kama uliambiwa msikatwa huko ambangania, jaribu hiyo connection hiyo familia, uwezi ukakaa. Kuna familia iliambiwa ya kwamba huku kwetu kusiwahi patikana msichana ameolewa na Mkikuyu. Unajua Wakamba na Wakikuyu. Huku kwetu kuitwa hawa Ekuyu. Amen. Basi aliposhare na mimi hiyo jambo wakati tulikuwa katika maombezi na hiyo wakati nikawa akawa ananielekeza, ananiambia fulani akaolewa na Mkikuyu, waliachana kitambo. Mwingine akanipea watu kama watatu hiyo familia ambayo waliolewa na wakatoka. Basi nilipomwelezea haya tukaingia katika maombi. Sovao kwao kumesimama wawili na wameolewa baada ya kujua ni nini kilisemwa na akaivunja.
Amen.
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 Naweza ongea sana nikose kuingia kwa Biblia. Ni vizuri tuingie kwa Biblia, usiseme na pastor hii mambo anaongea iko kwa Biblia ama itakuwaje? Nataka kutufungue kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ni Judges, wale wako na Biblia ya Kinini, wale wako na Kikamba ni Asili, I think. 6. Fungua tu kabla tusome, nitakuelezea kidogo. Ni topic mrefu, tunaweza enda sana, lakini sitaenda sana kwa sababu naweza kuambia mambo mengi ukose kushika. Nikikupea example ya moja, si unashikanisha kwenu? Nikikupea example ya moja unashikanisha kwenu, unapata ni madhabahu gani ambayo utadili nayo. Judges haiko mbali, iko baada ya Joshua. Baada ya Joshua, kwa hapo tu hapo kwanza kwanza. Na Joshua ako baada ya Numbers ama Motalo, Joshua, alafu tunakuja Asili. Ako hapo. Basi tukimaliza kurealize, sababu nilisema kitu ya kwanza ni kutambua ni madhabahu gani inayotawala kwetu. Tukimaliza kuyatambua, basi tutafanya nini? Tutasimama na neno la Mungu kuvunja ile madhabahu. Sema kuvunja madhabahu. Sema kuvunja madhabahu. Yes. Tutakapoielewa ni madhabahu ya aina gani. Kama ni madhabahu ya ndoa, tunaielewa, hiyo ndio inafanya. Kama ni madhabahu hii, tunaielewa. Kuna madhabahu ingine unapata hata watoto wakisoma wafike wapi, imagine hawezi wakajimudu katika maisha. Utakuwa unapatana na mtu, nilikuwa maombi hiyo hiyo wiki na msichana mwingine ako na degree of, niambia ni degree ya nini, science, kitu kama hiyo. Au nilikuwa namuuliza na ungetaka kutafuta kazi ina gani, juu masomo sio ni mingi kwangu, sijasoma soma sana. So alikuwa ananielezea anatafuta nje. Ananiambia kwetu nimekuja kujua, nimekuja hii mlima kuvunja madhabahu ya kwetu. Nimekuja kujua hata ukisoma Digrii ngapi, hauwezi ukapata kazi. Ananiambia amezunguka na hiyo madigrii yake Nairobi, apatangi mpaka kibarua. Na kwanza yake inaongezeka, ananiambia pasa, wacha hivyo, mimi nimeolewa. Na mahali nilikuwa nimeolewa, kile kitendo nilienda kwa hiyo mboma, nilipata kijana wa kwanza na wa pili na watatu, mabibi wanafukuzangwa na mother in law. So nilipoingia pia mimi nilipata hiyo hiyo tu na nikafukuzwa. Sasa hii niko Nairobi, ninahangaikia huko na watoto wangu wawili. Amen. Lakini wakati alirealize ni nini kinamsumbua, ni nini kimefanya maisha yake yakawa ya kilio, akiwa amesoma hivyo na akiwa ameokoka hivyo, akaamua kutafuta Mungu na kufuata ile njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akasema nitaenda mlimani na huko nikitoka sitatoka nikiwa na madhabahu inanifuata. Waamuzi 6. Tasoma mistari tu kutoka 25 mpaka 27 yake. Na nitasomewa na Kiswahili. Mchungaji, kama utaweza, naomba unisomee na Kiswahili. Waamuzi 6 mstari wa 25 mpaka wa 27 yake, kwa sababu 27 ni kubwa. Unaweza nisamea.
Tasoma kitabu ni Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25 hadi 27. Ikawa usiku
Ikawa siku ya leo.
huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili.
Naendelea kuwaelezea ili washike hiyo maandiko. Ikawa siku ya leo Bwana akanena nasi. Amen. Na akatuambia hivyo. Hebu soma hiyo.
Mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikatakate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake,
Mtoe. Fikisha hapo. Kwa taratibu zake. Nilikuwa nataka endelea, hebu endelea, endelea, naona kuna kitu kingine nataka hapo. Kwa taratibu zake.
Kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu.
Fikisha hapo.
Amen.
Fikisha hapo. Fikisha hapo. Okay. Tumesoma tukaambiwa ya kwamba basi Mungu akamtokelezea Gideoni. Akamwambia basi, ukisoma hapo nyuma utapata wana wa Israeli wameteswa na Wamidiani. Wamewainukia, wamewatesa na wamewahangaisha. Wakienda katika vita wanashindwa. Wakienda katika vita wanapigwa. Wakienda katika vita wanauliwa. Basi wakawa wanalilia Mungu, wanauliza, kwa nini tupitia ya machungu? Kwa nini maadui zetu wanatuangukia? Kwa nini maadui zetu wanatumaliza kila wakati wanapotuinukia? Basi ndipo akainua Gideoni. Sema wewe ndio Gideoni.
Mimi ndio Gideoni.
Basi Gideoni akainuliwa, ambayo ni wewe. Sema wewe ndio Gideoni.
Mimi ndio Gideoni.
Wewe ndio Gideoni wa kwenu. Sema mimi ndio Gideoni wa kwetu.
Mimi ndio Gideoni wa kwetu.
Basi Gideoni akaambiwa hivi na Mungu, basi kama unataka mshinde hii vita ambayo kwenu wasichana hawaoleangwi, ambayo kwenu pombe lazima ikunywe, ambayo kwenu lazima mkae maisha ya umasikini kutoka yule mdogo mpaka ukakufe, ambayo kwenu mkikaa miaka hampitishiki miaka 70, ambayo kwenu lazima magonjwa yakawafuate, ambayo kwenu lazima mkae maisha ya kuteseka. Hivi basi simama wewe Gideoni, enda ukuwe tayari uharibu madhabahu ya Baali ya baba yako.
Amen.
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 Kuwa tayari usimame kwa nafasi ya kuharibu madhabahu ya baba yako, ambayo utachukua ng'ombe ameelekeza pale, uende uifanye. Akapewa Washinda wa mitihani hawawezi wakawashinda hii madhabahu ikiwa hata ukijaribu usikunywe unajipata uko pale, kwa sababu madhabahu iko hapo, haijaharibiwa na yoyote. Kama wasichana waolewi, hata ukiolewa na harusi unafanya kazi bure. Amen.
Amen.
Kama kwenu watu hawasomangi, unajua kuna familia ziko hivyo kabisa, na sisi watoto wakwangi werevu, wanakuanga werevu sana, lakini hawasomangi. Wanaenda wakifika class 7 wanatoka, wakifika class 8 wanatoka, wakienda secondary form 2, kwa sababu imewekwa pattern. Amen.
Amen.
Basi kama iko hivi Gideoni, unataka ushinde hii, utafanya aje? Inukia madhabahu ya baba yako. Hebu simama na miguu yako kwanza. Ni mother ni ithembeo civa wikite muciĩ kwenu, nundu nicio ituma wikala undu uilie. Yesu okie nikana withe na ũthacio. Amen. Akasema lazima uinukie madhabahu ya baba yako.
Amen.
Ndio, hiyo ni madhabahu iko na nguvu, kwa sababu baba yake alikuwa hai, si ati alikuwa amekufa. Nataka uone sasa unainukia madhabahu ya yule ambaye ameianzilisha, ako pale. Amen.
Amen.
Yule mwenye kuitia nguvu, yule mwenye kuauthorize ako pale. Lakini unaambiwa sasa, Gideoni, ili mshinde hii vita, ili muweze maisha yenu kubadilika, ili muone kiwango kingine, ili mubarikiwe, lazima usimame uinukie madhabahu ya baba yako.
Amen.
Na akaambiwa sasa hivi basi, lazima ukavunje, lazima ukaharibu, lazima ukateketeze.
Amen.
Haleluya! Na ndio maana tunaona sasa Yeremia 1 mstari wa 9 na 10.
Amen.
Naomba nisomewe hiyo ukiwa umesimama tu hivyo. Yeremia 1:9-10. Yeremia 1:9-10. Naendelea kumaliza, sitakaa sana.
9:10 nasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Bwana akaunyoosha mkono akaunguza Yeremia kinywa chake.
Bwana akaniambia,
Na Bwana akamwambia sasa,
tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
tazama nimeweka maneno ndani ya kinywa chako.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa ya juu na juu ya falme.
Angalia, angalia, nimekuweka juu ya hiyo familia yenu, nimekuweka juu ya hiyo mbai yenu, nimekuweka juu ya hiyo watu wenu, nimekuweka juu ya community. Wewe Yeremia, nimekuweka na nimeweka maneno ndani ya kinywa chako. Endelea.
Ili kung'oa na kubomoa
Ili sasa, sikiza hii, ili kung'oa na kubomoa
na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na kuharibu na kuangamiza, na ili basi utakapofanya hivyo utajenga.
Haleluya.
Haleluya.
Yes.
Basi nimekuita sasa, unisomee hizo steps nne. Basi nimekuita kufanya nini?
Amen. Kung'oa,
Kung'oa, sema moja.
Kung'oa.
Kung'oa, sema na sauti. Kung'oa.
kung'oa.
Nimeitwa kung'oa, sema nimeitwa kung'oa.
Nimeitwa kung'oa.
Nimeitwa kung'oa.
Naitwa kung'oa.
Nataka uende katika maombi ukang'oe madhabahu ya baba yenu. Enda ukang'oe madhabahu kwa maombi. Tunafuata hiyo mstari kuharibu madhabahu. Tuko katika kazi sasa.
Yes.
Amen.
Amen.
Yeremia akaambiwa, nimekuweka maneno. Bwana ataweka maneno ndani ya kinywa chako.
Amen.
Ndani ya kinywa chako vile madhabahu ya kwenu ilivyo na vile utaing'oa kupitia kwa maneno, kwa sababu ni kwa maneno itang'oka.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa nimekuita kung'oa. Kwa hivyo step ya kwanza ni kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
Kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
Amen.
Amen.
Utang'oa, utaharibu, utaangamiza. Utang'oa, utaharibu, utaangamiza.
Amen.
Utang'oa, utaharibu, utaangamiza.
Amen.
Utang'oa, utaharibu, utaangamiza. Hey!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabla ukae chini, nataka Ukipitia hiyo maandiko.
Amen.
Maandiko ikatuambia kwamba Gideoni akaambiwa ili mshinde vita za Wamidiani, lazima usimame uvunje hii madhabahu ya Baali ya baba zako ambayo baba yako ameiweka nguvu.
Yes. Amen. Yes.
Anaendanga pale anatoa ng'ombe kama sadaka. Basi naye Yeremia akaambiwa, nimekuita kwa wakati wewe Yeremia, kwa sababu wewe ndio nataka kutumia. Familia yenu haitashindwa tena kwa sababu wewe uko, wewe ndio utasimama na kuvunja hiyo madhabahu. Unahitajika Yeremia peke yake awekwe maneno ndani ya kinywa chake. Anapowekwa anaharibu, anateketeza, anang'oa, anasaramatisha, anaharibu na anaacha madhabahu ya Mungu. Haleluya! Inua mikono yako tu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni Yeremia wa leo, weka maneno ndani yangu, nikaharibu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni Yeremia wa weka maneno
Nikaharibu,
nikang'oe, nikateketeze madhabahu ya baba, madhabahu ya baba kwa jina la Yesu. Teketeza na ung'oe, ingia katika maombi, teketeza na ung'oe yote kwa jina la Yesu Kristo. Katana na hiyo madhabahu, katana na hiyo madhabahu. Wewe Yeremia ndio utasimama, wewe Gideoni ndio utasimama. Maanisha mbele za Bwana, yeye ndio atamalizana nayo kupitia kwa kinywa chake. Yeremia akaambiwa, nitaweka maneno.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Akuweke maneno ndani ya kinywa chako.
Maneno ndani
Yale ulikuwa unaona unafanya, useme kutoka siku ya leo haitawahi fanyika. Useme kutoka siku ya leo hiyo madhabahu haitawahi fanyika nikiwa mimi ndio Yeremia.
Wacha yakaweze na ya
Tumia maandiko, sema ninang'oa. Tumia ndeto ya Ngai wase ninakoa, ninananga, ninathocha, ninamananga onthe madhabahu maethe maitu ĩciĩtwa ya Yesu.
limitation na haribu kila madhabahu
Pigana na madhabahu ya kwenu, pigana na madhabahu ya kwenu, pigana na madhabahu ya kwenu. Sema hamtakufa mpaka mufikishe miaka 100 na plus, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Sema hamtakaa katika umasikini. Katana nayo, katana nayo. Wacha kila mmoja akatana na hiyo madhabahu ya kwao.
kataa excellence
Wewe katana na ya kwako.
Ramayana.
Kunahitajika mtu mmoja tu ambaye atasimama na Mungu aweke maneno ndani ya kinywa chake.
In the mighty
Endelea kutakasa, endelea kuangusha, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ng'oa na kubomoa my Father, na ng'oa na kuharibu, na ng'oa na kuteketeza kila madhabahu my Father ambayo yamelimit maisha yetu, kila madhabahu my Father ambayo yamekuwa yakilimita growth katika maisha yetu, ambayo yamekuwa yakilimita excellence katika maisha yetu, na ing'oa, kubomoa na kuharibu, nikiteketeza kwa
Gideoni hakuambiwa aende kwa mtu mwingine amwambie aharibu madhabahu. Aliambiwa wewe ndio utaharibu, wewe ndio utaharibu, wewe ndio utaharibu. Thukanja, thukanja, thukanja cionthe, kuwa cionthe na mei madhabahu acio makuona mei, acawi makuona mei, makuona mei na maiyende ciĩtwa ya Yesu. Manange onthe ananga, ananga ile onthe ananga cionthe ĩciĩtwa ya Yesu.
Ng'oa siku ya leo, naing'oa siku ya leo, naiharibu my Father, nabomoa my Father, na kuteketeza kwa moto wako. Enda Baba ukaangamize kila madhabahu my Father ya kukua my Father katika umaskini siku ya leo Ebeneza, naibomoa my Father, naibomoa Baba, naiharibu na kuiteketeza kila madhabahu Baba ya limitation in our lives, kila madhabahu Baba ya non-excellence in my life, my Father, in the name of Jesus, naing'oa kwa jina la Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu, naiharibu kwa jina la Yesu, na naiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ikateketee, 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 ikateketee in my life. It will never happen again. In my family, in my generation, it will never happen again. Imetosha Mungu wangu, imetosha.
Chini yako, tangaza hiyo madhabahu iko chini yako, tangaza hiyo madhabahu iko chini yako, tangaza hiyo madhabahu iko chini yako kwa jina la Yesu. Baada ya kuiharibu, baada ya kuteketeza, baada ya kuing'oa, iweke chini ya miguu yako, ikanyangie mahali pale, iweke chini ya miguu yako, ikanyangie mahali pale. Tangaza haina nguvu, haina tena, tangaza haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. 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 Riba shaka ya ndarabazuka. Rika shekere bazuka ya ndara. Rika shaka taka ribazuka. Rika shekere bazuka taka ribazaka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mama, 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 mama. Rika shekere bazuka. Rakaba shekere bazuka. Oh, mama, mama, mama. Oh, mama, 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 mama. In the name of Jesus. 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 Tukae chini kidogo. Tukae. Nataka ukae ukiwa rohoni, usijaribu kudisconnect. Naomba nifunguliwe Ezekiel 16. Ezekiel 16. Ezekiel. Ezekiel. Ezekiel ni among the major prophets. Yes. Ezekiel. Ezekiel 16. Utanisomea verse 1. Utanisomea verse 1 mpaka verse. Is it in verse 5? Yes, mpaka verse 6.
Nitasoma
Mpaka verse 7. Na usome tu kwa haraka.
Ezekiel mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ezekiel, yes.
Neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala kuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililo kuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa. Katika siku ile uliozaliwa, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Amen.
Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na ukuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo.
Amen. Fikisha hapo. Amen. Huyo ni Hezekia ambaye ametokelezewa na Mungu. Akaambiwa, ambia Yerusalemu. Amen. Ambia Yerusalemu ya kwamba wewe Muisraeli, Angalia mahali umegraftiwa. Najua unajua vile mwembe inakuanga grafted. Ili izae embe kubwa, unaishikanisha, si ndio? Naye hapa Yerusalemu inaambiwa angalieni vile I grafted you. Mama yako alikuwa Mkanaani, baba yako alikuwa Mkanaani, mama yako alikuwa Muhititi. Amen. Basi ulipozaliwa katika hiyo nature, ulipozaliwa katika hiyo nature, angalia ile kitu ambacho kilizaliwa. Kilizaliwa katika grafting ya Mkanaani na Muhititi. Amen. Ulipokonektiwa hivyo, angalia mimi nilikupata ukiwa unajigaagaa chini ukimwaga damu katika kitovu chako. Hivyo ndivyo maandiko imetuambia. Nami nikakuhurumia, nikakuosha, nikakuchukua, nikakuosha. Kutoka hapo nikakufanya ung'ae. Amen. Kutoka hapo nikakufanya ung'ae. Katika ile grafted ya wewe kukuwa grafted na kizazi cha kwenu. Amen. Unapata yale mambo yanakukujia automatic kwa sababu ya graftion ya mama yako na graftion ya baba yako. Unapata madhabahu ya kwa mama yako inakufuata, madhabahu ya mama yako inakufuata kwa sababu uko grafted pale. Amen. Na ndiposa Hezekia anaambiwa, enda sasa waambie Muisraeli ya kwamba angalia, baba yako alikuwa Mkanaani, mama yako alikuwa Mhititi. Ulipozaliwa ulitupwa, damu ikawa katika connection yako ya kitovu inatoka, nami Mungu nikakuja nikakuchukua nikakuosha, kutoka hapo ukang'ara. Amen. Kutoka hapo ukang'ara. Baada ya kuharibu madhabahu. Amen. Baada ya kuharibu madhabahu, unasimama sasa, ndio nimeharibu madhabahu ya kwetu, na ili hii madhabahu ya kwetu isinifuate mimi. Amen. Ninasimama sasa na ninajikatanisha na kitovu cha kwao.
Amen.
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 Ninasimama sasa na ninatangaza, hata kama niko na sura ya kwetu, hata kama niko na maumbile ya kwetu, hata kama ninaongea kama watu wa kwetu, mimi sio wa kwao tena. Na ili madhabahu ya kwao haitanifuata.
Amen.
Madhabahu ya kwao haina nguvu ndani yangu. Amen.
Amen.
Hiyo maandiko ya Ezekieli, Mungu alikuwa anataka kuonyesha vile Yesu alikuja. Si wewe Yesu amekuokoa? Wewe Yesu si amekuokoa? Si kuna watu wa kwenu hawajaokolewa wengi? Si kuna ndugu kwenu hawajaokoka? Kuna dada kwenu hawajaokoka? Na mnaitanishwa pamoja. Na kama ni kupitia unapata mnapitia patani moja. Wewe umeokoka na yeye hajaokoka. Unasimama wewe kivyako na unatangaza kutoka siku ya leo, mimi sina ukoo. Ndio uwezi ukawakana, uwezi ukasema sio wa kwao katika dunia hii, lakini katika rohoni unajikatanisha. Kwa sababu Yesu, maandiko inasema alipokupata hapo na nilikuchukua nikakuosha. Sivyo ni maandiko inasema? Nilikuchukua nikakuosha. Alipokupata katika hiyo hali, alikuchukua akakuosha. Na alipokuosha ukafanyika wa ufalme wa familia yake. Basi kama umefanyika wa familia yake, ni kumaanisha madhabahu ya kifamilia haina nguvu katika maisha yako na maisha ya watu wa kwenu. Unasimama na unakatana nayo, unasema kana kwamba vile kwao kulivyo, hata kama mimi ni wa mbali yeo, mimi yale mambo itawafuata, mimi haitanifuata. Nimeikataa kwa sababu nimeoshwa na damu ya mwana-kondoo. Yesu alikuja kwa ajili yangu, akasimama kwa ajili yangu, na ndiposa tunaambiwa tunaposimama na kuikana, tunaunganika na Mungu. Amen. Tunaunganika na Mungu, na kutoka hapo tunaanza maisha mapya.
Mungu na atusaidie, kwa sababu baada ya kujikatanisha kuna step ya moja pale tuliacha katika Yeremia ya kujenga madhabahu. Gideoni akaambiwa baada ya kuharibu usiache kuwa hakuna madhabahu, kwa sababu nilikuambia lazima mwanadamu atatetewa na madhabahu. Na madhabahu ndio umeharibu ya kwenu, utatetewa na nini? Lazima utengeneze madhabahu ya Mungu. Hapo hapo, hapo hapo unatengeneza. Hata Mungu ananikumbusha vile zinafanyangwa mpaka kwa nyumba. Unapata kuna kasehemu kametengwa nikakufanyia hiyo ibada. Naenda wanapika kiugali cha mubia, natengeneza vizuri kimee, wanakuja na damu, wanakuja wanaitilia nguvu, wanaendelea kuitilia nguvu. Hivyo basi tunapoharibu, kwa sababu tumeharibu haina nguvu, basi ili isirudi tena, kwa sababu madhabahu haikufangi, tunajenga madhabahu ya Bwana. Amuka ujenge madhabahu ya Bwana. Ujikatanishe na ukoo wa kwenu, ujishikanishe na ukoo wa Mungu, jishikanishe na ukoo wa Ibrahimu. Tunaambiwa tumefanyika wana kupitia kwa uzao wa Ibrahimu katika agano. Enda ukakatane na hiyo lineage, hiyo pattern inawafuata. Sema wewe itakufuata. Sema wewe hautakuwa mwadhiriwa. Hautakuwa mwadhiriwa wa hizo mapatani. Hautakuwa. Katana nazo. Baada ya kukatana nazo, rudi sasa ujengee Bwana madhabahu. Ujengee Bwana madhabahu. Utamjengea na kinywa chako, utarudi umjengee na sadaka, na Mungu atakuwa amemalizana nasi na maisha yetu atakuwa vile kwa jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, tumia hiyo Ezekiel 16. Kumbusha Mungu tu vile alikutoa. Angalia tu mahali umegraftiwa. Kila mmoja anajua, anaona mahali amegraftiwa. Unaangalia madhabahu ya kwa mama yako, unaangalia kwa baba yako. Unasema hapa Mungu usiponihurumia, hii ni hatari ya kwa mama yangu. Usiponihurumia, hii ya kwa baba yangu ni hatari. Ziangalie tu, ziangalie tu, kataana nazo. Rudi basi ujengee Mungu madhabahu. Madhabahu inajengangwa na mdomo wako tu. Nimekuambia hii mambo yote ni kupitia kwa maneno, ni kupitia kwa neno, ni kupitia kwa neno, kwa kinywa chako. Kwa sababu Yeremia aliambiwa nitaweka maneno ndani ya kinywa chako. Ni kinywa chako tu kitatumika kujenga. Vile kimetumika kuharibu, kitajenga madhabahu ya Bwana. Na hapo unajua walikuwa wanafanyia hiyo kazi. Jengea Mungu madhabahu hapo. Sema hapo ndipo madhabahu ya Mungu iko kutoka siku ya leo kwa jina la Yesu. Endelea kuomba.
Ya hali zangu, kwa ajili ya maisha yangu.
Endelea kuomba tu mpendwa. Endelea kuomba tu.
Najikatanisha Baba na madhabahu ya familia yangu Baba. Najikatanisha na
Damu ya Yesu ilikunja kumaliza hizo damu walikuwa na mwaga kwa hiyo madhabahu zao.
Baba. In the mighty name ya wangu
Tumia tu damu ya Yesu kujenga madhabahu ya Mungu katika hiyo familia, katika maisha yako. Kama umekuwa mwathiriwa wewe mwenyewe, ondoa hiyo madhabahu ndani yako, na ndani yako jenga madhabahu ya Mungu ambayo iko na sadaka ya Mungu katika maisha yako.
any pattern Haitanifuata Baba, haitafuata my life, haitafuata Baba watu wetu, haitafuata Mungu wangu watu wetu, Mungu wangu na Baba yangu, kwako sasa hivi Ebeneza, na yaeka madhabahu yako, natangaza nguvu zako, natangaza your name my God. Wacha damu ya Yesu iliyo na nguvu Baba ikatamalaki maisha yangu, ikazungukie pahala pangu, ikazungukie moyo wangu, ikadhihirike moyo wangu Baba, ikadhihirike katika familia zangu, ikadhihirike katika my life, ikadhihirike.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hii Baba umeitengeneza kwetu tu. Si ninakuomba ukatuhurumie. Si utuhurumie Jehova. Si utuhurumie Baba. Siwache hii madhabahu isipate nafasi tena.
Wacha ikawe mwisho bado it has come to an end, my
Ni kwa sababu tumekuwa grafted katika madhabahu tofauti. Madhabahu iko na nguvu.
kila
Madhabahu hata mengine ni ya kiuchawi, na hiyo madhabahu inatufuata.
yote
Wachawi wanapotafuta watu wa kuchawi wanatupata tu. Ni kwa sababu madhabahu yetu iko katika hiyo lineage. Jehova si utuhurumie.
Mungu Baba, Baba,
Jehova si utuhurumie. Jehova si utuhurumie. Si utuhurumie. Tunajikatanisha na ukoo wa kwetu. Tunajishikanisha na ukoo wa Ibrahimu. Tunajishikanisha na familia yako Yesu. Tunajishikanisha na familia yako Yesu katika maisha yetu, katika maisha.
Yetu, katika maisha yetu. Mama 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 zekerere bashaka rikashaka yandarabazuka indarubashuka takaribazuka. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu hapo ambapo walikuwa wanatengenezea madhabahu yao, ninatengeneza madhabahu yako, madhabahu ambayo imewekwa sadaka ya damu ya Yesu, ndiyo ninatengeneza katika hiyo madhabahu yao. Haina nguvu tena, haina uwezo tena. Madhabahu yako ndio itatawala, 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 madhabahu yako ndio itatawala. Ndiyo ninajenga, ndiyo ninajenga, ndiyo ninajenga katika kila boma, ninajenga madhabahu yako katika kila boma, ninajenga madhabahu yako, madhabahu ambayo iko na sadaka ya damu ya Yesu, madhabahu ambayo imetolewa sacrifice ya mwana wa kipekee wa mbingu. Rika shekerere bazuka, rika shaka ya ndarabazuka ta. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Jenga madhabahu, endelea kujenga madhabahu, jenga madhabahu hapo kwenu, jenga madhabahu hapo kwa boma, jenga madhabahu kwa nyumba, jenga madhabahu kwako wewe mwenyewe, jijengee madhabahu ndani yako, jijengee madhabahu itakao kuendeleza. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
Nimeishusha chini in the name of Jesus. Haina nguvu tena. Na nikapanda madhabahu Nikapanda madhabahu yako
In the name of Jesus. Endelea kuomba. Nimealika familia ya Mbada nikaja hapa mbele. Tunapoendelea kuomba, endelea kujenga madhabahu ya Bwana. Endelea kujenga madhabahu. Endelea kujenga madhabahu. Endelea kujenga madhabahu ya Bwana. Endelea kujenga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naomba Bernard ukasongea mbele. Songea mbele Bernard. Songea mbele, songea mbele Elizabeth. Sio, sorry, sio Elizabeth, Felista. Naomba ukasongea mbele. Ukasongea mbele kwa jina la Yesu. Nataka ukaendelee kuomba mpendwa. Usikubali kupitwa na hii. Hii sio ibada tutafanya tena kesho. Sio ibada ya kila siku. It is a special, special service for us and our lives. Na katika maisha yetu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bwana, ninaomba ukaendelea kuomba. Nenda ukaendelea kuomba. Nenda na kanua waku mwene. Anange. Nenda wanange madhabahu methe waku nesa. Manange. Niwe veva nendo nesomana. Nendo manange. Na ndeto sya kanua waku. Kĩla kyonthe meka, nendo kĩvĩndũe ũmũnthĩ. Kĩvĩndũe ũmũnthĩ. Kyanange ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Asya kũikethĩwa ũu ĩngĩ. Asya kuma ũmũnthĩ ũsu, madhabahu asu maikatũmĩka ũu ĩngĩ. Na vau ngwĩw'a maemeete, vau ngwĩw'a maemeete vetawa nthakame. Leana navo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Leana navo, leana navo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ninasikia ve vandũ ũtanesolika. Kuna mahali hujaingia, kuna mahali hujapenya. Ingia, ingia. Ĩsũvane, ĩsũvane. Ũngama no kwondũ wa nyũmba ya ĩthe waku. Gideoni eeiwe ũngama peke yake. Jeremiah ewa aũngame no kwondũ wa syana sya Isilaeli. Gideoni ewa aũngame no kwondũ wa nyũmba ya ĩthe wake. Na kũũngama no kwondũ wa nyũmba ya ĩthe waku. Nena tu na ndeto sya kanyw'a waku. Leana na maũndũ ala onthe wonaa mayĩkwa. Leana namo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Asya nĩwalea, nĩwalea. Sema umekataa. Sema umekatana naye. Sema umekatana naye. Hii ndio unaona familia haiendelei, familia haisongi na mbele. Ũkekũlya nĩ kyaũ kĩĩ kĩendee? Thĩna wingi witũ nĩ wa kyaũ? Ya Ngai yetu ya kĩĩ nĩkyo kĩini kya thĩna. Twamina ũleana namo, Ngai nũkwoseleela. Leana namo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Leana namo. Gideoni eiwe nĩanange. Anange vyũ. Ũndũ wona mayĩka, leana naw'o, ananga, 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 ananga. Athamĩĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Athamĩĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Athamĩĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Athamĩĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Nĩkwĩthĩwa ndeto ya Ngai ĩtwĩaa vala vonthe ĩvikaa na kwĩka, yĩendaa vala ithyĩ tũtavika na ĩkananga, na ĩkeka nesa na ĩkaseũvya. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Endelea tu kwĩthaithania Bwana. Endelea kwĩthaithania tu. Iwapo utasimama, nataka usimame kama Roho Mtakatifu, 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 tawala, tenda mapenzi, tenda mapenzi, tenda mapenzi.
My Lord, my Father, na natangaza ya kwamba I decree and declare, Lord, yeye ndio utatawala, wewe ndiye utawala, wewe ndiye utatawala, wewe ndiye utanielekeza. Madhabahu ya kwetu yote na yaoka chini, madhabahu ya kwetu yote naibomoa, naiharibu, naiteketeza na kuwekeza madhabahu yako, madhabahu yaliyo ya kweli, madhabahu yaliyo na nguvu, madhabahu yaliyo na power.
Ribashekere bazuka, ribashakayanda bazuka, rikashekerere bazuka yanda bazuka, indaramba shaka yanda bazuka, rikashekerere bazuka yanda bazaka, rikashekerere bazuka yanda bazuka.
Wacha Baba yangu ukatawale, ukatawale my Father, unapoleta ujumbe huu, wacha ukaniokoe, wacha ukaniondoe Baba katika mateso, katika yote ambayo wananitesa.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Enda ukaonekane, enda ukadhihirike in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Enda ukatende Baba yangu, madhabahu yako yakanyoke,
Naomba tukatulie katika uwepo wa Bwana. Oh mama, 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 mama.
madhabahu yako, madhabahu yako, madhabahu yako maishani mwangu, my Father, in the name of Jesus.
Oh mama, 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 mama. Oh mama, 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 mama.
Wacha ikatawale na kunena makuu kwa ajili ya maisha yangu.
Bwana, ninaomba mkainue mikono yenu.
In the name of Jesus.
Oh. Oh. Roho Mtakatifu, ni wewe unajuanga hiyo, hatujui. Hicho kilifanyika kwa siri, wewe ndio unajua. Wewe unaelewa, unaelewa vizuri. Roho Mtakatifu, hatuwezi tukakuficha. Unajua mpaka uungu wa kitanda wala tukoma. Hakuna mahali wewe hujui. Unajua hata mawazo yetu unayajua. Roho Mtakatifu, tunakupenda Baba, kwa jina la Yesu. Ni asante ni kwa ajili yao wapendwa. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru ni kwa ajili yao. Ninakumbuka Jehova ukiniletea picha ya kwao na ukanionyesha kile ambacho wameishi na kilio kimetoka, na ukanielekezea ya kwamba wasiposimama kama Gideoni wataishi maisha ya shida, watakuja waondoke, watoto wao watachukulia, watoto wao wataondoka, wengine watachukulia mpaka kizazi cha nne. Lakini ukaniambia watakaposimama wataleta mabadiliko, sio kwa watoto wao tu, bali kwa watoto wa watoto wa watoto wao. Jehova, uliwaleta kwa madhabahu haya kwa kusudi yako. Ulikuwa na mpango mwema juu yao. Angalia madhabahu ambayo iko na nguvu hivyo kwao, ambayo ilikuwa inachinjiwa, ilikuwa inapewa sacrifices, ilikuwa inatiwa nguvu na maneno, na inanenewa ya kwamba lazima ikaendelee. Jehova, angalia sasa, hata kama hawaifanyi saa hii vile ilikusudiwa kufanya, kuna mahali wamepea shetani nafasi, na haswa katika maisha ya pombe. Oh my God, haswa katika maeneo ya pombe. Jehova, wafanye nini usipowasaidia? Si Bernard amesimama akiwa na Felista kukataana na hiyo madhabahu. Jehova, ninakuomba ukawatumie kama Gideoni, watumie kama Gideoni wa kwao, na vile wamenena na vinywa vyao ya kwamba wameharibu hiyo madhabahu, na ya kwamba matendo yote iliyokuwa inafanyika, ibada zote zilizokuwa zinafanyikwa na baba yao na hata mama yao, Jehova, siku ya leo unatuhakikishia ya kwamba hazina nguvu. Hivyo hivyo kama mtumishi wako, ninasimama kwa nafasi yako na ninatangaza ya kwamba hiyo madhabahu ambayo imeishi kuongea kwa nyumba yao, kwa familia yao, imeingia kwa watoto, angalia inasambaa kwa watoto wa watoto. Jehova, ninakataana nayo, ninatangaza ya kwamba kunayo madhabahu ilizaliwa na kupitia kwa sadaka ya Yesu. Ndiyo ninanena kutoka siku ya leo. Baba, ninakuomba Zote.
Yes.
Na hata hizo vituko ninaona walikuwa wanatenda, Baba, za kiuchawi, ninatangaza hazina nguvu tena.
Yes. In the name of
Za kiuganga hazina nguvu tena.
Yes.
Hapo walikuwa wanafanyia hivyo, ninanyunyizia damu ya Yesu, ninanyunyizia damu ya Yesu katika hiyo bedroom, ninanyunyizia damu ya Yesu.
Yes. Blood of Blood of Jesus. Yes. Blood of Jesus.
Mahali zilikuwa zinawekwa za kutilia nguvu, ninatangaza damu ya Yesu ikamaliza hiyo madhabahu yao nguvu, ikamaliza hiyo madhabahu yao nguvu, ikamaliza hiyo madhabahu yao nguvu kwa jina la Yesu.
Yes. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus is the God.
Na Jehova, kama vile damu yako iko na nguvu na iko na uwezo sana kuliko hizo damu zao walikuwa wanachinja mbuzi, wanachinja kuku.
Yes. Yes.
Damu yako ni especially ya mwanao wa kipekee.
Yes, Lord. Yes.
Mbuzi ni mingi, ng'ombe ni mingi, hata makuku ni wengi, lakini mwanao wa kimbingu ni mmoja.
Yes. Yes. Ndio Baba.
Ni sadaka gani tunaweza linganisha na hiyo sadaka yako? Kutoka siku ya leo, ninanenea hii familia, hawatalia tena katika kitengo cha madhabahu.
Yes. Ndio Baba. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jehova, ninaomba nikiing'oa kwa mizizi, kwa sababu uliambia Yeremia aende aing'oe.
Yes. In the name of Jesus. Oh,
Ninaing'oa kwa mizizi, ninaing'oa kwa mizizi, ninaing'oa kwa mizizi, ninaing'oa kwa mizizi, ninainua sasa, ninaiharibu, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo.
Shake.
Na ninatangaza haina nguvu, natangaza haina uwezo.
Yes. Oh, yes.
Na hiyo maeneo ninaweka madhabahu ya Bwana katika hiyo mahali pako hiyo mboma, hiyo mboma ya Mwasa baba yao, ninaweka madhabahu yako hapo.
Yes. Madhabahu yako Ebeneza. Yes. Yes. Yes.
Madhabahu yako ndio iko hapo kutoka siku ya leo.
Yes, Lord.
Itanena, itanena mazuri kuliko damu ya Abeli kupitia kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Ninakuomba Baba, wewe ukadhihirike na ukathibitike kupitia kwa kifo cha Yesu.
Dhihirika mfalme.
Mambo yetu yalibadilika. Badilisha ngoma hii ikakuone, nitakushukuru, nitakuinua. Baba, ni asante kwa ajili ya mzee. Angalia ni wazee wangapi wa nchi yake wanakubali wokovu. Mungu, ninakuomba wewe unajua ni nini imekuwa kidhibiti mwendo katika wokovu wake.
Yes, Lord. Yes.
Unajua ni nini ambacho ameng'ang'ana.
Ndio Baba.
Ninasikia rohoni kuna kitu ambacho ameng'ang'ana.
Yes.
Ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, imeshindikana.
Oh Lord.
Ameng'ang'ana, hajaweza.
Yes.
Yesu, ninakuomba kwa sababu madhabahu haiongei juu yake tena.
Yes. By the power.
Wacha kutoka siku ya leo asing'ang'ane tena, asing'ang'ane tena, asing'ang'ane tena, asing'ang'ane tena, asing'ang'ane tena, asing'ang'ane tena.
Yes. In the name of
Ninaachilia Roho Mtakatifu wa Bwana akaingie ndani yake, akamsaidie, hatang'ang'ana tena, hatang'ang'ana tena, hatang'ang'ana tena kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Na Roho Mtakatifu mupe hekima akasimame kama Gideoni.
Yes.
Kumbuka Gideoni alikuwa anaogopa, hivyo ndivyo maandiko inasema. Alikuwa anaogopa watu kuona wanaharibu hiyo madhabahu mpaka akaiharibu usiku. Naomba ukapewe mzee hekima ya kusimama na kukataa na hiyo madhabahu ya kwao.
Yes.
Wanapokaa vikao vya nyumbani na kusema watengeneze mikutano ya mapombe na kusema watengeneze mikutano sijui ya kufanya nini, wacha yeye mwenyewe akapigana na hiyo kitu, na hata kama watamuinukia, ninakuomba ukamtetee, ninakuomba ukamtetee, ninakuomba ukamtetee, ukasimame pamoja na yeye, asikuwe wa kwanza Jehova, bali akawa wa kutetea,
Ndio Baba. Yes. Yes. In the name of Jesus.
na kupitia kwake ushindi ukaonekana.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mimi nilisimama kwetu kukatana na pombe kabisa, nilisimama nayo na Mungu umetenda. Si mimi ni mwanadamu kama Bernard, ninakuomba ukamtumie, wacha akasimame kukatana na hiyo madhabahu, kupigana nayo kwa jina la Yesu.
Yes. In the name of Yes. Yes. The name
Naomba ukaanze pamoja naye. Roho Mtakatifu, anza pamoja naye. Na sasa Baba, ninakuachia yeye, ninakuachia yeye akawe Gideoni na akawe Yeremia. Kila wakati ukaweke neno ndani ya kinywa chake kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mkashikane mikono. Shikaneni mikono. Hata sasa nikuombea peke yako hivyo tu. Baba, ni asante ni kwa ajili ya familia. Angalia Felista Angalie Bernard. Maandiko imetuambia Jerusalem wakawa wamegraftiwa kutoka kwa Aititi na kutoka kwa Wakanaani. Kwa hivyo hicho ni kizazi ambacho akijatoka kwa boma moja na wamekutana wakazaa mtoto. Angalia hawa walikutanishwa na wale wazazi ambao ni tofauti. Angalia ile madhabahu ambayo iko katika hizo familia zote. Baba, angalia tu. Angalia hiyo madhabahu ambayo inaulizanga ni nani atachukulia? Nani atachukulia aiendeleze? Ninakushukuru kwa sababu ya Felista. Yeye aliikana na akasema hataiendeleza na akasema haina nguvu. Ninakuomba wewe ukasimame pamoja naye anapoendelea kuikataa, anapoendelea kupigana nayo, usikubali ikapata nafasi kwa watoto wake, kwa wajukuu wake, kwa vitukuu wake, mpaka kizazi cha nne. Hawatafaulu, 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 hawatafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus name.
Baba, ninawaleta katika madhabahu haya na familia yao sasa.
Yes.
The family of Bernard Musyoki, not of Mwasa.
Yes.
Family ya Bernard Musyoki.
Ndio.
Ni moya ukekie utofauti munene katikati wona ana inya na Ni moya Yehova maundu ala ana inya na ite makanana namo.
Yes, Lord. Yes. Yes.
Awa hawatang'ang'ana.
In the name of Yes.
Hawatang'ang'ana. Hawatang'ang'ana.
Yes.
Hawatang'ang'ana.
In the name of
Watakuwa tofauti. Watakuwa tofauti.
Yes.
Watakuwa wanaona utofauti.
Yes.
Mpaka wanakuja kuulizwa mawaidha.
Yes.
Bana nduneki hata nikienda kwaku kwa ile na makama nenga sili mamesili no kwaku Yesu niboyo keke Yehova ikachende chako tata ikachende chako Mwai ukalete utofauti.
In the name of Jesus.
Lete utofauti. Ninajua itaanza kutoka saa hii na haitachukua miaka mingi, haitachukua miaka mingi, haitachukua miaka mingi. Waelekeze, waongoze, watie nguvu ya kwasia aye na kila kite cha Ngai, kwasia aye na kila cha kwikia madhabahu vinya, kwasia aye na kila kite ukwendesha na kuiyoba ukamokite na ukamasindanie isitwani ya Yesu. Baba, ninakuabudu, ninakuinua kwa ajili ya Felista na kuomba akasimame kwa mwanya. Sio rahisi mwanamke kusimama na boma kubwa kama hiyo. Anahitaji nguvu zako, anahitaji hekima yako. Enda matei mako mwe, ninakuomba ukamsaidie.
Yes.
Msaidie tu ukimwezesha. Ninajua sio rahisi, bali wewe Jehova uko na nguvu na uko na uwezo.
Yes.
Enda ukamkumbuke anaposimama, msaidie kusaidia Bernard na ili wakaweze kukatana na mambo sio ya kiungu katika hiyo familia na kukekio tofauti nene muno thini wa muciĩ wao na mĩciĩ ĩla ĩngĩ mwe ĩciĩtwa ya Yesu. Ninawabarikisha wote mikononi mwako, na kwa jina la Baba na la Mwana na ya Roho Mtakatifu. Madhabahu imevunjika, madhabahu imevunjika, madhabahu imevunjika, madhabahu imevunjika, madhabahu ya shetani imevunjika, madhabahu ya shetani imevunjika, na madhabahu ya Mungu imepata nguvu.
Yes. Amen.
Madhabahu ya Mungu iko na nguvu. Kwa jina la Yesu unaweza rudi.